مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tumekutana tena. Leo tuko katika mapishi haya, tutapika pilau na nyama kavu, yaani nyama ambayo hatutachanganya. Tuna mchele wetu pishori kilo 1 ambayo nimeshauroweka kwa muda wa dakika kama 45. Nyama hii hapa ni nusu kilo, nimeshaichemsha imeiva. Katika mahitaji ya spices tutakuwa na masala ya pilau, utakuwa na chumvi, tangawizi na kitunguu saumu. Alafu hapo tuna kitunguu maji, rosemary na mint au fudina wanaita au nanaa, majina mengi na haya ni mafuta ni kwa ajili ya kukaangia wali wetu. Tutapika wali pembeni na nyama tutapika pembeni, nyama itakuwa kavu. Tumeshateleka sufuria yetu tayari, nimetia na mafuta nusu kikombe, ni kwa ajili ya kupikia hiyo pilau. Tutangoja mafuta mpaka yakipata moto, tutaanza kukaanga vitunguu.
Bado mafuta bado.
Tutaanza kukaanga vitunguu mpaka viwe vya brown au golden brown. Halafu tutaendelea kuweka vitu vingine. Tuanze kwanza kuacha vikaangike kidogo.
Sasa haijamezwa hiyo na nani?
Hapa hivi vitunguu maji nimekata vitunguu maji vitatu vya saizi ya kati. Nimekata vikubwa vikubwa vipate kukaangika vizuri. Au kata vidogo mara vinaungua. Kwa hivyo tunakata saizi hii ili iweze kukaanga vikaangike mpaka viwe brown kabisa. Okay, hapa tutaongeza kidogo supu kwa ajili ya kuvilainisha vitunguu. Halafu tutatia tangawizi na kitunguu saumu. Tutavichanganya na vikaange kabisa vikaangike vizuri. Tutaviacha kidogo viendelee kukaangika hapo. Okay, sasa tutaongeza hii masala yetu ambayo hivi ni vijiko vikubwa viwili na kidogo. Tutaendelea kukaanga ili isiendelee kushika chini, kwa sababu ukitia masala ina kawaida inakuwa inashika chini. Tutaongeza maji kidogo. Haya ni maji ya supu ile kuchemshia nyama. Tutaendelea kukaanga. Tutatia mint au nanaa. Tutaendelea kukaanga. Hapo utatia na chumvi. Hichi ni kijiko kimoja. Utakoroga ichanganyike vizuri. Hapa vitunguu vishakaangika almost vyote, tangawizi, thomu zimeshachanganyika vizuri. Sasa kinachofuata tutatia maji ya supu haya. Hii ni lita 1 kwa mchele kilo 1 ambao mchele huu nimeuroweka kwa muda wa dakika 45. Tutaongeza hii supu hapa, kisha tutakoroga. Unaweza kuonja chumvi kama itakuwa imepungua au chumvi iko sawa. Kwa hiyo tunaiacha hapa mpaka ikichemka, ndio tutatia mchele wetu kwa ajili ya kukamilisha pishi la wali. Tukimaliza hapo ndio tutaanza kupika nyama yetu kavu. Okay, maji yetu yameshachemka, kwa hivyo tutafunua kwa ajili ya kuweka mchele. Naona hivyo Allah. Ukitaka unaweza kuongeza siki kidogo, na hii ni soy sauce pia unaweza kutia kidogo kwa ajili ya kupata ladha.
Kumaliza kidogo tu, kijiko kimoja cha chai au kikubwa unapopenda. Kisha tutatia kotimiri hizi sasa hivi kwa sababu hatutaki ziive sana. Ukimaliza sasa tutatia koroga kidogo kuchanganya. Then sasa tutaanza kutia mchele. Koroga kuchanganya. Kisha changanyika vizuri, tutaufunika uache ukaukie vizuri. Tutauacha uchemke hapa mpaka dakika 5 au mpaka 10, kisha tutageuza.
Bismillah.
Okay, sasa tugeuze huu wali wetu, tutazame kwamba umeshaanza kukauka ama bado.
Atusamehe Rabbana, tusijiachie sana.
Tena kwa sababu bado haijakauka. And then moto tutapunguza, tufanye moto wa wastani ili upate kukauka taratibu. Tengeneza nyama yetu kavu kama tulivyokwisha kusema wakati tunasubiri wali uwe tayari. Hapa tuna vitunguu, lakini hivi kama vitunguu viwili na nusu. Kuna masala ya mchuzi, kuna pilipili manga na chumvi. Halafu hapa tuna kitunguu saumu, kuna tangawizi, kotimiri na fudina au mint. Halafu kuna nyama yetu ambayo hiyo nyama hapo ni nusu kilo steki. Kuna mafuta tutatumia robo kikombe maji ile ya chai kawaida. Halafu kuna siki tutaongeza kwa ajili ya kutia ladha pamoja na soy sauce kwa ajili ya kutia ladha kwenye nyama yetu. Nasema tutafanya nyama kavu tu kwa ajili ya pilau yetu hii.
Mafuta yetu.
Tushatia mafuta, tuache jiko letu. Tuache kwanza mafuta yapate moto, halafu tutaanza kukaanga vitunguu vyetu kwa ajili ya
Na tarawehe kusali masiku ya Ramadhan.
Kwa brown nitaweka nyama ili tuendelee kukaanga pamoja na vitunguu.
Ni mwezi usio shaka, humiminika baraka. Ni mwezi
Tutaongeza fudina au mint, tutatia pamoja nayo kitunguu, nini hiyo tangawizi, tutatia na kitunguu saumu baadhi,
Utupe nyingi sharafu, tuwe naye
vitu vikavu ambayo ni pilipili manga na hii masala pamoja na chumvi. Ongeza vyote hii,
moja sakafu ya shabana.
weka maji kidogo ili isishike zaidi chini.
Siku hiyo yenye tabu.
Katika hatua hii sasa tutaongeza siki na vijiko viwili kidogo, ukipenda, lakini kama upende unaweza kutia ndimu ama usitie. Koroga ichanganyike vizuri.
Ni mwezi usio shaka,
Kwa moto wa wastani ili viendelee kutokota kwa vizuri.
ni mwezi wenye imani.
Ishakuwa tayari hapa, kilichobaki tunaongezea kotimiri. Hii tunapenda kuitia mwisho kabisa.
Humiminika baraka.
Hapo naona nitazima na jiko kwa sababu chakula chetu kiko tayari. Alhamdulillah, tumemaliza.
Okay, wali wetu naona uko tayari. Sasa hivi kitakachofuata ni kupakua. Kama mnavyojionea wenyewe, huu ndo wali tayari na mboga yetu ndo hii hapo. Sisi tumefanya wali mchele kilo 1 kwa nyama nusu kilo, lakini utakapopendelea mwenyewe uingia kama unapenda kilo 1 kwa kilo 1 au kilo 1 kwa nusu kilo, vyovyote unavyopenda, lakini proportion mimi nilopika ni hiyo. Okay, mapishi yetu yameshakamilika. Wali wetu ndo kama huu mnaoona, na nyama yake kavu, na tumeigarnish na ndimu pamoja na kotimiri. Karibuni inshallah, shukran. Okay, mpaka next time inshallah, kwenye mapishi mengine tutakutana tena. Karibuni sana, asanteni.